Chache ili twende haraka. Nitaomba na watu hapa, taomba na watu hapa. Na kanisa limesalimia sana, nimeacha wanaendelea na ibada. Kwa utambulisho huo, niombe sasa uniamini, twende mbele za Bwana. Amen. Hebu fungua Biblia, kitabu kitakatifu ambacho kikinenwa mahali hata waliokuwa hawajasoma wanaonekana wana elimu. Kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 na mstari wake ule wa 28 mpaka 30. Nitatumia Biblia ya Habari Njema. Inasema Warumi 8:28, tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao, yaani wale aliowaita kwa kadiri ya kusudi lake. 29. Maana hao aliowachagua tangu mwanzo ndio aliowateua wapate kufanana na mwanae, ili mwanawe mwana awe wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. 30. Basi wale ambao Mungu aliwateua ndio hao aliowaita, na hao aliowaita ndio hao aliowafanya kuwa waadilifu, na hao aliowafanya waadilifu ndio hao aliowashirikisha pia utukufu wake. Watu waseme amen. Ehe, alafu ongeza kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 50. Kitabu cha Mwanzo sura ya 50 na mstari wake ule wa 19 na 20. 19 na 20. Biblia pale inasema, lakini Yosefu ambaye ni Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Ninyi mlitaka kunitendea mabaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama muonavyo leo. Kukatisha katisha njia za watu ambazo Mungu amezinyosha. Na ndio maana Mungu ameinua wakorofi siku za mwisho ili kuwanyosha wale ambao hawataki kunyooka. Si ungesema amina kama unanielewa? Haleluya. Nikamwambia siondoke hapa mpaka nifanye mahafali hapa. Akanishangaa, huyu jamaa hivi vipi? Akampigia mzee, mzee akamwambia, wewe msikilize huyo ni muha huyo. Akanambia utakaa hapa kwa sababu wewe ni mbishi, sasa utakaa pale nyumba ile pale, kaa pale, utakaa hapo mpaka utakapojua yes no. Nikamwambia hata ingekuwa miaka 6, Biblia inaniambia hakuna lisilowezekana. Yaani shika hiyo, hakuna lisilowezekana chini ya jua. Lolote linaweza kutokea kwa watu. Mimi nimeshika hiyo. Nikamwambia sawa, nikaweka Bible yangu pale, nikaweka na begi yangu, nikatulia. Tukaanza kuingia darasani kwenye English course. Mungu wangu, afadhali ucheke uongeze siku, kwa sababu mwalimu anaandika, naona kama ni bata kakanyaga mahali, sielewi. Ndani ya miezi 3 hakuna hata cha kuomba maji kimekaa humu. Nikasema huu ni ujinga, hiki kichwa sio cha kwangu. Nikasema kichwa hiki sio cha kwangu. Nikaanza kumdai Mungu. Biblia inaniambia njoo tusemezane, asema Bwana Mungu wa majeshi, hata kama dhambi zako zitakuwa nyekundu, zitakuwa namna gani, mimi Mungu nina uwezo wa kukusamehe nikakutakasa. Kwa lugha nyepesi, hata kama mambo ni magumu, umejidharau, unaona haiwezekani, ukimwendea aliye hai inawezekana.
Nikaanza kuomba. Baba ametoa mfano fulani hivi mpaka wazee wakachukia, mama akachukia, mtu anaomba tu hali chakula. Kuna majira unatakiwa usamehe vitu, useme vikae pembeni mpaka watu wachukie. Haleluya. Mpaka watu wachukie, hasa kwenye nyumba za kupanga hizi. Unaomba mpaka unapewa notice. Unaambiwa hama hapa, unasema yes, ndio nimejua kwamba nimepuliza hapo. Haleluya. Ila usiende kukuvuruga huko kwenye nyumba yako. Omba kwa ustaarabu. Haleluya. Ila kila jambo lina wakati wake. Nimeomba pale siku ya kwanza, miezi mitatu ilipoisha, nikasema sirudi, wamefunga shule, ila mimi nitabaki hapo mpaka nihakikishe kichwa hiki kimebadilishwa. Haleluya. Nikakaa pale nikaomba siku ya, nakumbuka siku ya 28 ndani ya mwezi mzima wa likizo, nilikuwa nimelala mahali kwenye chumba changu, moto umezima, nimesha kunywa uji mpaka nimeuchoka, nimebaki na kunywa maji, nimekuwa kama skeleton, nimekuwa kama mifupa mitupu. Natembea niko hai lakini niko nyanga nyanga, hata huwezi kunitamani. Na hivi ni mweusi, niko hoi. Usiku wa manane sijaota ndoto, sijaona maono. Ndio maana mzee wangu baba amesema Mungu hana njia moja ya kutenda kazi yake, ana njia nyingi, sio tu kwa vitambaa na chumvi. Anaweza kukuponya hata bila kuwekewa mikono wewe. Wangapi wana imani waseme amina? Mungu hana njia moja wewe. Sikuota ndoto wala sikuona chochote. Niliposhtuka saa 4 asubuhi, naangalia hivi vitabu nilikuwa nasoma, nashangaa. Nikashika kitabu kimoja, nikaangalia Biblia, nikaona ala, blessing are for those who trust in God. Yaani kufumba na kufumbua, ninasoma mwanzo wa sentensi mpaka mwisho, ninaelewa clear kabisa. Yani nikashangaa, hii ni Biblia ya Kiingereza au ni ya Kiha? Hivi hivi ni kitu gani kimetokea humo ndani humo? Nikasikia nguvu ndani ya hicho chumba nilichokaa, nguvu mpaka kama nyumba inatetemeka. Mungu amebadilisha maisha. Nikaamka asubuhi hiyo, nikaenda kwa mkuu wa chuo asubuhi, nikamwambia good morning sir, I have come to greet you in Jesus mighty name. Akanitolea macho akasema, wewe Mungu umetoka wapi? Nikamwambia I was with God there since yesterday. Akaangalia akasema kuna kitu kimefanyika. Akaanza kucheka mle nyumbani mwake na mke wake. Nasema leo nikiwa hapa, kabla sijashuka madhabahu hii, kuna mtu lazima atendewe jambo na Mungu niliyekuja naye hapa, afanyiwe jambo na Mungu wa marango haya. Ningesikia kelele za shangwe katika jina la Haleluya. Asifiwe Mwokozi wetu Yesu. Biblia inasema kuna watu tayari wamechaguliwa, sio na rais, wamechaguliwa na Mungu kutoka dhama ambazo hawakuwepo kabla Mungu hajamfanya baba na mama yako wapendane ili wakuzae wewe. Mungu anasema nalikujua kabla hujazaliwa, kabla hujaingia tumboni mwa mama, nalikujua, nimekuweka leo. Kuna watu wako hapa wameteuliwa na Jehova. My God, nisaidie kusema ndio kwa Yesu. Nasema kuna watu wako hapa wameteuliwa. Haleluya. Wameteuliwa tayari. Anasema wale aliowateua amewachagua akawathibitisha. Kuna watu wamethibitishwa hapa. Nakwambia hata wawepo wachawi 5,000 waseme hutajenga Dar es Salaam, nakwambia maneno yao yatabadilika, utajenga katika jina la Yesu aliye hai. Ningesikia watu wakisema amen. Nasema hata wasimame maelfu ya wachawi waseme hapa hamtaendelea, kwa neno la Yehova inawezekana. Majira yakabadilika. Tambua wito wako ili manyakati na majira ziwe baraka kwako. Haleluya. Wangapi tunaelewana? Mwangalie jirani, mwambie tambua wito wako.
Ili nyakati zako ziwe baraka. Yusufu alitambua nyakati. Haleluya. Alitambua wakati walipokuwa wamemtupa, wamemuuza, miaka imeenda, njaa imeingia, wako wanatangatanga, wanatangatanga. Wakafika mpaka Misri kwenda kuomba chakula, kununua chakula. Wanafika pale, anayewapa ruhusa, anayewauzia hawamjui. Hawajui ni nani, ameshanenepa. Anatembea, kitambi kinatangulia mbele. Haleluya. Anatembea, hawamjui, kumbe ni ndugu yao waliomuuza, wakakusudia mabaya, wakatumiwa kwa hasira ya ajabu, wakamtupa hata kumuuza, wanataka kumuua kwa ajili ya ndoto zake. Kumbe Bwana, walioteuliwa na Mungu hatukiwatupa ndani ya shimo, Mungu aliyewaita atawajia, atawatoa shimoni, atawapeleka kwenye makusudi yake. Sema amen. Ngoja kwanza, kuna mtu hajaelewa. Haleluya. Wale ambao Mungu amewaita, hata ukiwatupa shimoni, Mungu atawaletea malaika watawatoa. Malaika watamtoa ndani ya shimo. Walipomtupa shimoni, akashangaa watu wa kutoka huko wanakuja, wafanya biashara wanapita kwenye lile shimo walipomtupa, halafu wakamchukua wakaenda naye. Haleluya mbele za Bwana. Haleluya mbele za Bwana. Ni nani anawaza mawazo ya kukata tamaa? Anaona kama nyakati kama hizi, anaona ni kama hali ni mbaya, anaona kama maisha yaendi. Nakupa taarifa toka mbinguni, usijiunge na makundi yaliyochoka katika Tanzania. Ungana na kundi la wana wa Mungu, ujue ya kwamba ukitambua wito wako, majira yako yatakuwa baraka katika jina la Yesu. Piga kelele ya amina, useme amen. Mtu mwingine, oh, unajua Ikulu kuna mwanamke, sielewi maisha. Utayaelewa tu. Wewe usiyoyaelewa wewe ni nani? Hata angekuwepo bibi, Tanzania itainuka tu. Hata angekuwepo bibi, Tanzania itainuka tu. Kwa nini? Kabla haijawa Tanzania, Mungu wetu alijua. Kabla hujawa mtu hivi ulivyo, Mungu alikujua. Haleluya. Nasema mchana wa leo, majira ya mtu yatakuwa baraka. Ningesikia gelegele cha zamani kabisa cha wale wa mama wanaojua vigelegele. Mabinti wa leo wametengenezea mavuvuzela wa wa wa, kwa sababu vigelegele vimepotea siku hizi. Wale wa mama wanaojua vigelegele wameisha na hawajafundisha watoto wao. Haleluya. Sasa ngoja nikwambie jambo. Hivi tunasikia watu wanasema amen. Sijui nishuke hapa. Maana hapa sio Roman, unaweza unakaa tu juu. Sijui nishuke wanielewe vizuri hapa. Samahani babu, nisamee nishuke. Asante baba. Amenikubalia. Haleluya. Unasikia watu wanasema haleluya, amen. Hivi jambo hili huwa nalisikia, huwa napenda kuliuliza. Hivi ni vema kumwamini Mungu? Una uhakika ni nzuri kumwamini Mungu? Wote wamesema ndio. Mzee, ni nzuri kumwamini Mungu kabisa. Sawa. Kumbe wanaomwamini Mungu wafanya vema. Kila anayemwamini Mungu anafanya vema. Tuwaulize hawa wanaomwamini Mungu. Mungu je, anakuamini wewe? Kuna ukimya kidogo. Mungu je, anakuamini wewe? Wewe uko sahihi. Mungu ni Mungu wa majeshi, hawezi badilika. Ni yeye yule jana na leo na milele. Ninamwamini atanivusha. Uko sahihi. Lakini je, upande wa pili, Mungu anakuamini wewe? Unaona kuna watu hawaaminiki mbele za Mungu. Anatembea na mguu mmoja kiroho. Kwa sababu kuna majira kwake yeye, majira hayo anaona ya majira sio sahihi. Anatamani jana ifanane na leo. Anatamani leo hubiri fulani. Sikiliza, hata kama hahubiri, Mtu wa kabila lako. Kwa Bwana Mungu wangu aliye hai, hakuna cha kabila, hakuna cha jina, hakuna cha wakuu, wote Mungu yuko pamoja nao, anaweza kutenda jambo. Hivi wangapi wananielewa? Nasema inawezekana leo majira haya yakawa baraka kwako.
Waliotambua wito wao, zile nyakati ngumu walizigeuza zikawa za baraka.
Unaona leo makanisani kwetu, mi kanisani kwangu,
mi nawapiga tena Kiswahili cha kisasa, nawaambia acheni masiala, nawaambia tena msinizingue. Mi nishachanganyikiwa, sio kuchanganyikiwa kwa kidunia,
nishavurugwa. Tunahubiri hawa hawa, tunawaambia maneno ya Bwana, lakini wanayofanya tofauti. Ukisema sema amina, wote wanasema na vigelegele juu kwenye utendaji.
Ila sio hapa. We, hii ni City Church. Hallelujah.
Hallelujah. Hapa kitaeleweka. Mungu atainua wamama, atainua wababa, atainua wamama, atainua mabinti. Kuna watu waseme amina. Atainua watu watakaotenda katika jina la Yesu aliye hai.
Majira kama haya ndiyo siku ile Yusufu anawaangalia watu wanapiga magoti, wanapiga magoti
pu. Wanasema sisi ni watumwa wako, fanya unaloweza. Sisi tuko tayari kufa, tupatie chakula. Wanamuinamia. Anawaambia sikilizeni, mimi sio badala ya Mungu. Msipige magoti hapa kwa sababu ya njaa. Nyinyi mlinikusudia mabaya, lakini Bwana akayageuza kufanya nyakati za baraka, ili itokee taifa kubwa liokolewe. Hata nyakati kama za leo kuna baraka wakitambua watu. Piga kelele useme amina. Haleluya. Ukitambua majira hautapoteza nyakati zako.
Ukitambua wito wako hupotezi majira.
Kuna mambo nikupe machache hapa. Kuna mambo nikuonyesha hapa. Jambo la kwanza, usitafute kutambulikana na watu, badala yake tambulikana na Mungu, yeye atakuinua. Amen. Jamani, amina.
Unajua hapa leo ningesema hivi nitafute ujumbe wa hela. Na mimi ni muhanga wa maombi. Unaniona hapa? Sio kwamba siwezi kunenepa. Naweza kunenepa vizuri. Na washirika wanatoa sadaka mpaka na wengine ambao hawasali pale. Napokea sadaka nyingi ambazo hata sijui zinatoka wapi.
Nikasema yuko Mungu ambaye hatishwi na chochote na amewapa watu wake kutambua majira. Ukitambua wito wako hautatetemeshwa, hata uambiwe utakufa, waambie imeandikwa, nitaishi kwa damu ya mwana kondoo. Hata ukitishwa usitishike. Usitafute kujulikana na watu, tafuta kujulikana na nani? Na Mungu, kwa sababu yeye atakuinua. Tauni usimwambie.
Na kuna watu wako mjini wamepigika kuliko walioko vijijini,
si ndio? Mtu wewe umekuja da, unasema unakuja kupambana, alafu kila siku afadhali jana, afadhali jana, bora liende. Alafu kuna mtu uliyemwacha huko kijijini amejenga nyumba ya pili sasa hivi. Wewe unafikiri wewe unajiulizaje? Nataka kuona leo mkono wa Bwana, sema amina. Nataka kuona mkono wa Bwana hapa. Unajua katika mambo yote tuombe, tuhubiri, tufundishe, tusipomuona Mungu bado hatutakubali. Tutautafuta uso wake usiku na mchana. Ungeinua mkono ukasema amina mpaka atende. Haleluya.
Ukitafuta kujulikana na Mungu kuna mambo utayaona makubwa.
Amen. Jambo la pili pale, jambo la pili, usimsaidie Mungu. Mungu hujitetea na kujipigania mwenyewe. Haleluya. Usifanye nini wapendwa? Usimsaidie Mungu. Muache Mungu ajipiganie mwenyewe. Siku moja mtu mmoja anaitwa Gideon kwenye Biblia Akavunja madhabahu ya baba yake, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya sanamu, madhabahu za giza, akazivunja kwa jina la Bwana. Alafu wa mji mzima ukamwendea mzee baba yake, ukamwambia hatuelewi huyu aliyevunja, tunataka na yeye afe. Kwa nini ameharibu madhabahu yetu? Yule baba alikuwa na hekima sana, akasema ikiwa madhabahu hii ni ya Mungu, hebu Mungu wa madhabahu hii na ajipiganie, apigane na huyo aliyevunja madhabahu, lakini mimi siwezi kufanya lolote. Oh, pamoja na mji mzima kuinuka juu ya huyu mtu Gideoni, lakini bado makusudi ya Bwana yakafanyika sawa sawa na leo mapenzi ya Bwana yatatendeka hapa. Kuna mtu angesema amina katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, amen. Mungu hujipigania. Siku moja, kama nakumbuka, wewe ni msomaji wa Biblia. Siku moja Sara
alimwambia mume wake, naona hali ni mbaya, uzee unaenda sana,
sijui kama kitaeleweka. Ni kweli Mungu alisema, lakini naanza kuwa na hapana, mashaka yameanza kuingia. Uzee huu kweli hapana. Hebu lala na Kanaani kafanya kazi kitu. Hebu tutumie mila zetu, tutumie tamaduni zetu. Sisi ni Waebrania Bwana, tutumie tamaduni zetu. Sisi ni Wayahudi, ya kwamba mama asipozaa yule mfanyakazi basi anaweza akamzalia. Mzee naye akasema afadhali huyu mzee, huyu bibi haeleweki, wacha nichukue huyu. Akazaa mtoto mmoja.
Sema oho.
Akazaa mtoto mmoja. Halafu wakati wamezaa kabisa, ameshazaa, wanataka kama wanamsaidia Bwana, wanamsaidia Mungu, amechelewa. We, Mungu achelewagi.
Haleluya.
Mungu hajawahi chelewa. Wanaona anachelewa, anamsaidia. Wakati wameshapata katoto, Mungu akamtokea Ibrahimu. Amekaa kabisa mahala amepumzika, anapunga upepo. Mungu anamwambia mwakani majira kama haya, oh, kuna jambo. Anamwambia hakika nimekujia, nimekuja kutimiza yale nilisema kwako. Sasa mkeo atapata mtoto. Piga kelele useme amina. Watu wakashangaa, akashangaa jambo gani hili? Anamwambia mimi nikisema nimesema, nikitamka mimi sio mwanadamu. Wangapi wanamwamini leo Bwana ya kwamba akisema amesema maishani mwao, hapana jambo litakalo kwenda tofauti. Punga mkono kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Hey, Mungu akasema mimi huwa sipiganiwi sipiganiwi, najipigania mwenyewe.
Sara,
Tunahubiri injili ambayo haigoshiwi, haina visaidizi, ina uwezo wa kuinua wafanya biashara, wafanya kazi, ina uwezo hata tumbo lililokufa
lina uwezo wa kuzaa tena.
Haleluya.
Anarudi analia, anaambia
niombee mchungaji.
Nikamwambia 150,000 kabisa.
Umetoa kabisa 150,000.
Kidogo nimsambaze teke pale kabla ya maombi.
Yaani kabla ya maombi kidogo nimtandike teke. Jinga sana huyu mtu. Sisi hatuna hata kinanda, alafu napeleka 150,000. Nyuzi za gitaa zimeisha. Prezi wanaangaliana, hoya vipi? Wewe unapeleka 150,000 kule. Mungu wangu, Mungu wangu. Kanisa halina milango, wewe unapeleka 150,000 kule. Hivi wewe zimekaa vizuri kweli?
Moyoni mwangu kidogo nimtandike teke.
Nilikuwa namuombea huku nimefumba jicho moja, asija kanibadilikia hapo, maana sio mtu mzuri huyu mtu. Alishaharibikiwa kama kola njiani. Lakini nakwambiaje? Nasema hivi, amini usiamini, Bwana anawajua aliowaita. Mwamini Bwana, tenda kazi yake, jitoe, hautapungukiwa. Amen. Jamani, amina.
Hebu nisikie amina yenye nguvu. Hey, wacha kudanganywa wewe. Tulia, Mungu atafanya kitu. Amen. Ndio maana Daudi, ukimwangalia Daudi vizuri,
Hebu sema kwenye uwanja wa vita
usitegemee akili zako, tegemee Bwana.
Hebu angalia sasa huko. Unaona Sauli
Sauli mfalme, akili zake zote zilikuwa kwenye nini?
Kwenye silaha siku ya Goliati.
Goliati amewachachafya, anasema nyie nyau leo nitawaonyesha, nyinyi kenge leo nitawaonyesha, mnasema mna Mungu nyie, subirini. Akatukana matusi ya kufa mtu. Israeli walipomuona wakasema, Allah, huyu sio shetani, ni mkuu wa shetani,
ametokea ili atuangamize. Wote mbariga juu, wote, hakuna cha anayejua vita wala Mwisraeli,
wote. Lakini kuna jamaa anaitwa Daudi. Unajua Daudi anafika pale anakuta hali ni mbaya, wazee wamejishika tama. Mfalme Sauli mwenyewe alishaliangalia panga lake, lile fumo lake ameliweka chumbani.
Kwa nini? Jana amemuona jamaa ana mkuki unaonyanyuliwa na watu watano. Hey, akasema mkuki wangu narudisha chumbani.
Chumbani na panga lake, akavua na gwanda kaweka. We subiri, subiri, sema amen, sema amina kubwa mbele za Bwana. Wakati ule Daudi anafika pale, anamwambia Sauli, usiogope Sauli, waambie umati wote asizimie moyo hata mtu mmoja. Mimi Bwana ameniita kuthibitisha mkono wake. Leo nitakwenda kujitolea kuleta heshima ya Israeli. Asizimie moyo mtu. Na mimi leo nasema piga kelele kwa Bwana, asizimie moyo mtu hapa, muwe na moyo mkuu. Amen. Akasema hebu tulieni, mimi naenda.
Sauli akasema, akauliza, hivi huyu ni mtoto wa nani? Mbona kama ametoka wapi mtoto? Ni wa nani?
Wakamwambia huyu ni mtoto wa mzee mmoja, kuhani mmoja anaitwa Mzee Yese. Mzee Yese aliwahi kumjua Mungu. Huyu Mzee Yese ndio mwanae huyu. Mwambie narudi nyumbani. Wanaona hali ya kawaida, kumbe Daudi anatambua wito wake, anatambua ameitwa, anajua mazingira magumu Bwana anaweza kuyageuza yakawa baraka, kwa maana yeye anaweza kutenda mambo. Haleluya! Anasema acheni woga, tulieni. Nyakati mbaya kwa wacha Mungu inakuwa ni daraja ya kuendea mema yao. Haleluya! Mazingira magumu kwa wateule, mazingira magumu kwa wateule
ndiyo tiketi ya kuingia kwenye basi la uchumi wa kati
katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Anashangaa, enyi wana wa miujiza, mbona mnakuwa waoga? Tulieni. Ila Sauli akaanza kumwingia ile maneno. Unajua Daudi alianza kuongea, akasema, mzee usiwe na wasiwasi, mimi unayeniona nakaaga porini, naliwahi kupigana na simba. Simba huyo au simba gani? Simba kabisa anayekula nyama, asiyekula majani. Alipokuja kwenye zizi kuchukua mwana kondoo, mimi kwa mikono hii nilipigana naye.
Sauli anaanza kumuingia, sema
endelea kidogo, endelea. Sio tu simba mzee, na dubu pia niliua dubu na simba. Dubu kabisa anayejua. Wewe kabisa ndio ulimuaje? Nilimshika ndevu, nikamngoa ndevu, nikamchana chana kama mwanambuzi, nikampokonya kinywani mwake mwanambuzi wangu. Na huyu Mfilisti anayetukana jeshi la wana wa Mungu, anayemtukana Mungu,
atakuwa watatu Kutoka wale wawili.
Sauli akasema ehe. Ehe. Watu wanashangaa huyu mtoto na unajua yule simba alimwakilisha shetani kwenye Ufunuo, imeandikwa yule simba mnyama na dubu pia. Wale ilikuwa ni kivuli cha nguvu za giza, utawala wa giza ulipambana na Daudi ukashindwa, kwa sababu Daudi aliitwa, alipakwa mafuta na Bwana, alijitambua wakati wake, alijua wito wa Bwana sio wa kushindwa. Tumeitwa ili tushinde. Sema amina mbele za Bwana. Tumeitwa kushinda, sio kushindwa. Piga kelele ya amina tena.
Pamoja na historia hiyo nzito, Sauli akili zake zinamwambia hivi, mpe viatu vyako na upanga na nguo za jeshini na kofia ya chuma. Subiri nikuonyeshe.
Sauli akasema mleteeni ile ngao yangu, nimemkubali lakini mletee ngao. Wakaleta bonge la ngao, chuma cha kufa mtu. Daudi alipokishika
kikamwongezea ufupi,
kizito. Akamwambia bado wewe umesema unaweza kupigana, subiri nikuletee mavazi. Wakamletea mavazi ya mtu mrefu, jitu hodari. Alipovaa akawa kama kituko, hata kutembea hawezi. Yaani anakanyaga suruali ya huku na ya huku, anakanyaga anajiangusha. Akasema leo imekuwa hii ni baraa hii. Unajua wanaotegemea akili zao wanaletaga shida kanisani sana. Akamwambia ngoja mletee na viatu.
Alipomletea vile viatu,
alipoweka miguu,
kunyanyua mguu tu ilikuwa ni vita namba moja.
Kunyanyua mguu, kiatu ni kizito cha jeshini cha vita ya Sauli. Wakamwambia bado mwanangu, kuna kofia. Walipoweka kofia kichwani, ndiyo kabisa sasa kwenda vitani haiwezekani tena, nimeshapigwa kabla hata sijapigana. Sasa hivi vitu, akamwambia Sauli, ndio maana unakimbizwa kila siku, kwa sababu akili zako zinategemea vitu hivi. Usitegemee vitu, mimi siendi navyo. Akavivua, akaviweka pembeni, akasema nachukua fimbo na mawe laini matano, nachukua na kombeo, kwa maana vita hii ni ya Bwana, atafanya. Vita ni ya Bwana. Bwana wewe mbona hangaiki na wasiwasi wewe na maisha? Unataka kurudi kijijini kwa sababu ya maisha. Oh, biashara imeyumba. Sasa kama imeyumba, wewe umeyumba. Imeyumba biashara sio wewe. Wewe endelea na Bwana, atakutokea. Oh, simuelewi mke wangu, wewe unaeleweka. Oh, huyu mama ndio nafikiri kama na mikosi.
Hana mikosi, acha kumsema mtu huyo mke wako.
Hakuna mwenye mikosi ndani ya Yesu. Sema amina. Kuna mama mmoja akaniambia mume wangu amenipa sadaka niende kwenye ibada ya ukombozi. Umeokolewa? Umeshaokoka? Eh, nimeokoka. Unaokoka mara ngapi? Kuokoka ndio kukombolewa. Yaani kutolewa gizani kuingizwa kwenye nuru, na huko kwenye nuru hakuna giza. Kama litakuja giza, imeandikwa haitaweza, kwa maana nuru yang'aa gizani, hata giza halikuweza. Kuna mtu anisaidia amina yenye moto. Haleluya. Daudi akamtumaini Bwana, akasema nakwenda, akaenda. Na ngoja nikwambie, amini usiamini, kama utatambua majira Mungu aliyokuita, usisahau jambo hili. Mungu habahatishi. Sema amina. Mungu habahatishi. Ukiona Wamola amekuja hapa, amini usiamini, yako mapenzi ya Bwana katika Wamola yatatendeka kwa mtumishi wa Bwana mahali hapa, lazima mambo yafanyike. Ungesema amina yenye nguvu kidogo hapa. Haleluya. Jamani, amina. Usisahau Mungu habahatishi. Hata Daudi anapoenda vitani,
anapoenda amechukulia ile fimbo yake,
anapiga tu, anaenda tu. Jamani, nilipomuona kwanza nikamdharau. Acha dharau mpendwa. Acha kudharau watu nao waona leo. Ongea na watu vizuri, ishi na watu vizuri, kwa sababu hao nao wadharau Haujui kesho watakuwa kina nani. Nasema hivi, acha kudharau, hata kama hakufurahishi wewe muombe baraka. Usidharau watu, kwa maana kesho yao anayejua ni Bwana peke yake. Haleluya. Dharau imeponza wengi.
Dharau imeponza wengi.
Likamdharau, likasema, we mtoto umepotea njia, unakuja na fimbo, hebu rudi kwa mama yako kanyonye. Daudi akasema, wewe umezoea kuongea ongea, ulimi ni mdogo lakini unawasha moto mkubwa. Umewasha moto sio wa kibinadamu. Hasira ya Bwana iko juu ya Wafilisti. Leo Bwana atakuua mikononi. Mikono midhaifu hii itakubeba, itakukata kichwa leo. Nasema leo kazi za watu zitainuliwa, maisha yako yatainuka katika damu ya Yesu. Inua mikono miwili mbele useme amina katika damu ya Yesu. Wewe, kuna mama mmoja akaniambia kanisani, naomba umuombee sana huyu kijana, ana akili kuliko wadogo zake wote. Yaani wadogo zake wengine siwaelewi, mtoto ni huyu. Oho. Kwa hiyo hao wengine
ni viraza.
Nikamwambia mama, uwe na akili timamu, hujazaa kiraza hapa. Hata kama unaona anatembea kama naanguka, mshikilie huyo. Yamkini kutokea kutembea kama zombi, atakuja kuwa mtu mkuu katika Tanzania hii. Shika sana huyo, usibague kwa sababu hujui kesho. Oh, Daudi alionekana wa kawaida, kumbe amebeba makusudi ya Bwana. Na nena na watu hapa, hivyo hivyo ulivyo, kuna mkakati kutoka mbinguni kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya watoto wako. Usijidharau. Haleluya. Ningesikia vigelegele katika damu ya Yesu. Haleluya. Amen. Usidharau watu. Haleluya.
Daudi kwa kuwa alijua nyakati zake,
aliamini Mungu habahatishi, akafanya tu
shwa,
tena jiwe laini, sio vyuma. Jiwe laini, akazungusha. Goliati kabla hajajiandaa kuchukua mkuki, kuchukua ngao, akasikia
pyu. Utafikiri jiwe limepita juu,
kumbe limepita kichwani. Akaganda na mwangalia, we dogo. Alafu akaenda pole pole, anasema we dogo wewe. Tu jeshi la Wafilisti likasema hivi,
shujaa leo anatumia mbinu ya hatari.
Kuna watu wako hapa, wanaanza kupoteza ule uaminifu wao kwa sababu ya mambo wanaokutana nayo katika Dar es Salaam hii. Lakini Bwana ameniita nikwambie wewe, usipoteze imani yako, usipoteze ushuhuda wako, kaza mwendo, songa mbele. Sema amina yenye moto katika jina la Yesu.